DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza habari kwa ufupi. Marekani na Urusi zaafikiana kwenye mazungumzo ya Riyadh kuanzisha rasmi mchakato wa amani katika mzozo wa Ukraine. Waasi wa M23 waelekea katika miji ya Butembo na Kamanyola, huku Burundi ikikanusha kuwaondoa wanajeshi wake mashariki mwa Kongo. Na rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro ashtakiwa kwa jaribio la mapinduzi na kutaka kumuua Rais Lula da Silva. Habari kamili. Riyadh. Utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani umesema leo kuwa uko tayari kuendeleza mazungumzo zaidi na Urusi ili kufikia makubaliano ya kusitisha vita nchini Ukraine. Trump amesema sasa ana imani kuwa atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kabla ya mwezi huu kumalizika. Hayo ni baada ya kukamilika kwa mazungumzo ya mjini Riyadh, Saudi Arabia, ambapo viongozi wa ngazi za juu wa Urusi na Marekani walikubaliana kuanzisha timu ya wapatanishi ili kuzindua rasmi mchakato wa amani. Hata hivyo, Urusi imetilia mkazo masharti yake kwa jumuiya ya kujihami ya NATO kufuatia ahadi yake ya mwaka 2008 ya kuipatia Ukraine wanachama na kupinga kuweka vikosi vya muungano huo wa kijeshi nchini Ukraine. Viongozi wa Ukraine na Ulaya hawakushiriki mazungumzo hayo ya Riyadh, lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alizungumza na wenzake wa Ulaya baada ya mkutano huo na kusisitiza kuwa Ulaya itashirikishwa wakati muafaka kwa kuwa ina nafasi muhimu katika mazungumzo hayo. Kiev. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makubwa ya droni na makombora na kuulenga mji wa Ukraine wa Odessa na kuwaacha wakazi wake bila huduma muhimu za umeme na maji safi. Meya wa mji huo wa bandari uliopo kwenye Bahari Nyeusi, Hennadii Trukhanov, amesema mapema leo Jumatano kuwa hospitali, zahanati na maeneo mengine yenye miundombinu ya kijamii yameachwa bila nishati inayowezesha kupasha joto majumba hayo. Katika kipindi cha karibu miaka mitatu ya vita, Odessa imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara na Urusi, hasa miundombinu ya bandari zake tatu muhimu. Goma. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameonekana kuelekea katika miji mingine ya mashariki mwa Kongo, hasa ule wa Butembo wenye watu wapatao 150,000 unaopatikana takriban kilomita 210 kaskazini mwa mji wa Goma. Mashuhuda na wakazi wa eneo hilo wameelezea kuwa mapambano makali yameshuhudiwa katika barabara zinazoelekea katika mji huo, huku hali ikizidi kuwa mbaya. Taarifa hiyo imethibitishwa pia na Auguste Kombi, kiongozi wa shirika la kiraia huko Kitsombiro. Hayo yakiarifiwa, msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amesema kwamba makubaliano na serikali ya Kinshasa yamepelekea kuwatuma wanajeshi wa Uganda katika mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bunia ili kupambana na wanamgambo wa eneo hilo na kuokoa maisha ya raia. Bunia ni mji mkuu wa jimbo la Ituri ambako Uganda tayari ina maelfu ya wanajeshi wanaofanya kazi pamoja na vikosi vya DRC ili kukabiliana na waasi wa ADF wenye mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Bujumbura. Burundi imekanusha taarifa ya kuwaondoa wanajeshi wake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wamekuwa wakilisaidia jeshi la nchi hiyo kukabiliana na waasi wa M23. Hayo ni baada ya vyanzo kadhaa kuthibitisha kuwa mamia ya wanajeshi wa Burundi walionekana kuondoka eneo hilo na kurejea nchini mwao kutokana na kusonga mbele kwa waasi hao, hatua ambayo ni pigo zaidi kwa jeshi la Kongo. Msemaji wa jeshi la Burundi ametupilia mbali taarifa hizo na kusema ni uzushi mtupu na kwamba askari wa Burundi wanaendelea na operesheni hiyo kwa uwajibikaji mkubwa. Aidha, waasi wa M23 wameripotiwa kuingia katika mji wa Kamanyola, karibu kilomita 50 kusini mwa mji wa Bukavu. Juhudi zinaendelea ili kujaribu kusitisha mapigano, ambapo rais wa Kongo Felix Tshisekedi alikutana na mwenzake wa Angola João Lourenço mjini Luanda na walijadili kuhusu hali ya usalama inayoendelea kuzorota mashariki mwa Kongo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Brasilia. Mwendesha mashtaka mkuu wa Brazil Paulo Gonet Branco ametangaza kumfungulia kesi rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro na wengine 33 kwa kosa la jaribio la mapinduzi baada ya kushindwa uchaguzi. Taarifa kutoka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu mjini Brasilia imesema mashtaka hayo yanahusisha njama iliyobuniwa na rais wa zamani Bolsonaro na kuendeshwa dhidi ya taasisi za kidemokrasia. Mwendesha mashtaka wa Brazil ameenda mbali zaidi na kuthibitisha kuwa kiongozi huyo wa zamani pamoja na mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais Walter Braga Neto walifahamu na kukubali mpango wa kumuua kwa kutumia sumu Rais Lula da Silva baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Gaza. Watu wawili wameuawa katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya vifaru vya Israel kuwafyatulia risasi raia wa Palestina. Jeshi la Israel limesema shambulizi hilo lilikuwa la kujihami dhidi ya mtu aliyekataa kutii amri ya kutovisogelea vikosi vyake na kwamba wamefanya operesheni kadhaa katika maeneo mengine huko Gaza dhidi ya washukiwa ambao walionekana kuwa tishio. Mashambulizi hayo yameripotiwa licha ya kuwepo makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas ambalo limetangaza hapo jana kuwa litawaachia mateka 6 wa Israel siku ya Jumamosi na miili ya mateka wengine 4 kesho Alhamisi kama sehemu ya kutekeleza makubaliano ya usitishwaji mapigano. Na hatimaye Kampala, Jumuiya ya Madola imeitolea wito Uganda ambayo ni mwanachama wa kundi hilo la mataifa 56 kumwachia huru mwanasiasa wa upinzani Kizza Besigye. Jumuiya hiyo imesema kuzuiliwa kwa Besigye kuna hujumu demokrasia na haki za binadamu. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland amesema jumuiya hiyo siku zote imekuwa na uhusiano unaoegemea kuaminiana na Uganda na inatarajia hali hiyo kuendelea. Mwisho wa habari.